Hivi we Rebeka, mbona unapenda sana kukaa jikoni? Huku jikoni kuna nini? Wenzako tuko kule tumekaa, labda tunapiga stori, we mwenzetu hata haupo. Wewe na jiko, jiko na wewe. Kuna nini huku jikoni? Ama ndo hiyo mimba yako inakupa kichaa cha kuja kukaa huku jikoni? Si ukae na watu, ukae kwenye mwanga na watu wakuone jamani. Eh? Shangazi Kipusa. Yaani nilikuwa napiga mazoezi Shangazi Kipusa. Yaani nilikuwa napiga mazoezi. Yaani hujui tu. Shangazi, yaani nikikaa nyie pale mnaangalia TV nikipiga mazoezi, hamtoweza kuangalia TV. Mazoezi ninayoyapiga ni magumu. Oho, Shangazi Kipusa. Hey, napiga mazoezi huku na kunywa kamaji kidogo ama kachai kidogo, mambo yanaenda. Wewe upige mazoezi gani? Wewe mtoto mnachanganyikiwa, afu kitu gani hicho umevaa bwana? Eh? Utakuja kututisha sisi uje utumalize bure. Unajua manguo kazi yake nini? Ama unavaa tu? Yaani wewe jamani Rebeka, hebu kuwa unajipenda wewe mtoto wa kike ujue. Kuwa na star alafu kuwa unajipenda, kuna nguo za wewe kuvaa. Hata kama mama mjamzito sasa ndo sio unavaa, yani kila takataka inayokuja wewe unavaa. Wewe hebu badilika bwana. Shangazi Kipusa, hizi nguo nimezinunua bei ghali, ungejua Shangazi Kipusa. Nimezinunua bei ghali hatari. Yaani nimeenda sokoni nikanunua, yaani nimemaliza karibu hela zote nimemaliza. Yaani shilingi 500 ni nyingi. Shangazi Kipusa, na walikuwa wameshusha bei hapo. Yaani nguo huwezi amini ilikuwa inauzwa shilingi 10,000 ikafika shilingi 500. Hebu angalia ilivyokuwa nyingi shangazi. Yaani kweli wewe dishi limeyumba. Hapa niongee mpaka kesho asubuhi, wala huwezi kunisikiliza. Haya Rebeka, endelea na mazoezi. Mama, kabla sijaondoka, mamako mdogo umewasiliana naye? Na nisije nikakuta hata siku moja umemkaribisha mamako mdogo hapa. Manake njaa inayomsokola sasa hivi itakusokola na wewe. Mimi natoka. Sijakwambia umuingize mtu hapa. Ila kakangu akija, kakangu tu ndo aingie katika hii nyumba na Sara. Hao wengine fungia hapo nje mpaka nije. Shangazi bana, mi nataka nikatembee tembee huko barabarani, eh? Nataka nikapige mazoezi shangazi, si unajua napiga mazoezi ili nikienda nikijifungua mambo yawe ni pyu. Dakika 2 nimerudi nyumbani shangazi. Haya, katembee lakini uwahi kurudi. Urudi nyumbani mapema. Imelda atakuwepo peke yake. Usimwache mtoto akae mwenyewe kwa unyonge. Wakati wewe nimewacha wawili, ndio maana wewe nilikubakiza hapa. Ama na wewe ulitaka nikufukuze uondoke na mamako mdogo. Yaani mamako mdogo yuko kwenye kile kigenge cha kule Uswahilini. Jua linampiga mvua ya kwake jua. Hey. Na wewe angekukuta yale. Haya, mimi naondoka. Uwahi kurudi, naenda kuwatafutia kitu cha kula. Leo nimejaribu labda kuvaa vizuri, wateja watakuja, kwa sababu hao wateja mimi siwaelewi. Mimi sielewi kabisa. Wacha nione hii asubuhi itakuwaje. Yawezekana neema ikafunguka asubuhi. Yaani nikianza kupata wateja kwenye hichi kigenge, yaani naanza kufurukuta kama kawaida. Lakini kwa sasa wacha niwe mpole. Yaani hapa nimetoa nguo yangu ya mwisho kabisa kabatini ili nije niuze, wateja wenyewe hawaji. Yaani nitoa frunya frunya. Na ili genge la watu nitabeba vitu nikapike nyumbani. Haiwezekani mimi nikae hapa kutwa nzima nisiuze. Wacha nione, hii ndo kwanza asubuhi saa 3 kamili. Ngoja tuone mpaka jioni. Na wewe kimbelembele, ni nini kimekuleta hapa? Mwenye ubongo wa dondora, nini kimekuleta hapa? Si nimekuacha kule? Unanifuata, unanifuatilia nini? Umekuja kunienjoy sasa. Na ulivyovaa kama msukule usije ukanilete kisirani katika genge langu. Hebu fanya uondoke. Fanya uondoke usije ukanifukuzia wateja, kwa sababu uko kama kifurushi cha miogo ambacho kimeshushwa huko, miogo ikapate kukangwa. Sijui ukoje we mtoto. Hebu toka bwana. Yaani mamdogo, hizi nguo za gharama namna hii ndo unaziita kama kifurushi? Yaani unaniambia mimi kama kifurushi? Mamdogo unauza genge. Mamdogo maisha yamekupiga. Yaani nilivyoambiwa na shangazi Kipusa huko hapa. Nimeshangaa. Mamdogo, yaani unateseka mamdogo. Ila mamdogo leo umependeza. Hatari kabisa. Wacha nikwambie basi mamdogo, tokea umeondoka kule nyumbani, yaani tunakula vizuri. Mashangazi Kipusa analeta mara ma sausage, analeta mayai, analeta yaani vitu vitamu vitamu. Mamdogo, yaani ulikuwa umetukausha. Wewe unaleta magimbi.
Tumepauka, tumekuwapata kikwakwaso. Mamdogo, uone jinsi ambavyo ninarendemka, nilivyopendeza. Mambo ya shangazi kipusa hayo. Mamdogo, umefilisika. Nitakwenda kutangaza kijijini umefilisika wewe. Hey. Nitolee upumbavu hapa kabla sija kuzaba makofi. Pumbavu kabisa wewe. Hebu toka hapa. Kwenda na shughuli zako huko ndiko kwa unaelekea. Umesikia? Yaani nitakutandaza makofi hapa mbele za watu wa kugongore. Mwangalie kwanza. Mwenda wazimu wewe, mwenye ubongo wa dondora. Bosi, habari ya kwako? Sikupata nafasi ya kuweza kukusalimia vizuri boss. Na tumai uko mzima and unapendeza, unanukia vizuri boss. Eh? Wewe ndo new boss wetu hapa ofisini.
No, hapana. Sema tutakuwa tunafanya kazi hapa ofisini, lakini mimi siwezi kuwa your new boss. My dad is still a boss. Umesikia? Kwa hiyo, lakini natumai kwamba tulisalimiana na nilipita kila ofisi. Na wewe si Zamira? Ama nimekosea? Nimechanganya kidogo.
Jamani boss, kumbe bado unakumbuka jina langu jamani boss. Jamani. Mungu anipe nini tena mimi jamani kwa bosi kukumbuka jina langu. Nilijua umeshanisahau boss. Ndiyo, mimi ni Zamira, lakini nilikuwa nataka nikusalimie zaidi. Kijana mtanashati kama wewe unapita katika ofisi, kwa nini tusikusalimie zaidi jamani? Yaani nimefurahi sana kuweza wewe kufika hapa ofisini. Yaani nimependezwa sana.
Sawa Zamira, nashukuru. Can I go? Nina mambo mengi sana ya kuweza kufanya. Kwa hiyo tutazungumza muda na wakati mwingine. Kwa sasa niache mimi nikafanye yale ambayo yamenipasa mimi kuja kufanya. Alafu by the way, kuna shughuli moja ambayo nataka ya haraka sana iweze kukamilika. So uwe na kazi njema na siku njema pia.
Jamani boss, ama hujapendezwa kuongea na mimi jamani? Hebu angalia nilivyokuwa very beautiful. I'm looking very fresh, eh? Yaani nimependeza na nimejitahidi kwa ajili yako and then unaniaga tu haraka haraka. Boss, mi natamani kuendelea kupiga na wewe story zaidi.
Hey girl, hebu wacha hizo mambo, wacha drama. Ha, wewe unanijua mimi mpaka tukae tupige story? Hebu weka mipaka, kuwe na mipaka. Usinione tu nimekuja hapa ofisini ukajua sina shughuli nyingine za kuweza kufanya, na yawezekana wewe hauna kazi za kufanya. Inabidi nimwambie baba akuongezee kazi zaidi ili uweze kufanya kazi zaidi. Haya, nenda.
Hii, jamani mimi Zamira amenikuta, amenikuta, amenikuta. Kwa nini jamani nimeaibika kiasi hiki? Yaani mtoto wa bosi ananijibu mimi kidharau namna hiyo. Jinsi ambavyo nilivyokuwa mzuri. Nimekuja huku chooni nimejipaka, nimejipurura ili aweze kuniona. Yaani nimejipulizia perfume mpaka kimeeleweka. Halafu ananiambia mimi, maneno gani hayo ananiambia jamani? Kazi yote hiyo niliyoifanya. Jamani huyu mtoto wa bosi vipi? Angejua jinsi ambavyo ninamuadmire, asingesubutu hata kusema. Jamani, nini tena hii jamani? Nani huyu ananizibia riziki? Jamani mimi Zamira what? Vipi mwenzetu, mbona unalia? Nini kimekupata tena jamani? Wewe si nimekuacha kwenye ofisi yako kule. Vipi tena umefikaje huko? Zamira, nini shida? Umefiwa ama unaumwa? Andrea, hebu niache. Haya ni mapenzi, ni mapenzi yananiliza Andrea. Yaani yule mtoto wa bosi ninavyompenda jamani, amenijibu vibaya Andrea. Sijawahi kuona Andrea. Yaani yule mtoto wa bosi nampenda, nampenda, nampenda kuliko maelezo. Hajui tu. Yaani nimemwona siku ya kwanza tu moyo wangu umelia pa. Yaani sijui nikwambiaje, lakini hayo majibu ambayo amenipa, sijui Sara anafanyaje anapendwa jamani. Itabidi nimuulize Sara ni vitu gani anatumia, ananificha lakini ataniambia tu. He? Wewe Zamira, hilo litakuwa pepo la ngono na wala hata sio mapenzi. Kwa sababu mapenzi gani? Yani umemwona mtoto wa bosi tu leo. Yes, ni handsome, very handsome. Lakini bado haupaswi wewe kuanza kumlilia mtoto wa bosi. Unamliliaje mtoto wa bosi? Na by the way, nimemwona Sara anatoka naye, anaenda naye lunch. Haujaalikwa kwenye lunch? Oh my God, unapaswa ulie. Kama ni secret admirer wako, unapaswa ulie. Zamira mbea wewe amekupata na wewe leo. Yeah. Ofisi na vituko hii jamani, sijawahi kuona.
Jamani, huyu Sara atakuwa mshirikina, mshirikina lazima. Anatokaje na mume wangu? Mimi si nimeshasema mtu asimsogelee yule mtoto wa bosi. Anatokaje naye, anaenda naye wapi jamani? Huyu Sara mbona anataka kuwavuta wote, baba na mtoto, anakulaje kuku na mayai yake jamani? He, Andrea, hujamkataza wewe ukamwambia kwamba mimi si nimetangaza ofisini pale huyu ni mume wangu? He, nitafanya juu chini. Yaani Sara asinichezee kabisa. Ni rafiki yangu lakini mbona ananiingilia katika mambo yangu? Boss, nimekuleta hapa kwa sababu hapa ni pazuri, chakula chao ni kizuri na I hope umeenjoy chakula chao.
Yes, chakula ni kitamu kweli kweli, nimeenjoy sana. Na pia nimeenjoy kampani yako. I wish nipate kampani yako kwa wakati mwingine. Unaonekana umetulia sana Sara, na akili yako imetulia. Tofauti na wafanyakazi wengine, wapo wafanyakazi ambao unawaona huko kichwani, yani bado mapepe mapepe, kuna mambo mengi. Lakini kwako wewe nimependa utulivu wako wa akili.
Asante boss, nashukuru, lakini kuhusiana na wafanyakazi wenzangu utawajua tu vizuri, bado hujawafahamu vizuri. Kwa hiyo yawezekana labda kuna vitu vikawa haviko sawa kwa upande wako, lakini baadaye ukaja ukavielewa vizuri. Kwa hiyo ni kujifunza tu taratibu taratibu, bosi wangu.